So, ukimsikiliza msanii ambaye ni nature ya singeli, unaenjoy singeli. Na ndio maana mimi huwa nawashauri wasanii wa Bongo Flava, ukitaka kufanya singeli, mtafute msanii wa singeli, shirikiana naye. Yaani hicho ni kitu ambacho lazima mkifanyie kazi. Ukitaka kuenjoy wimbo wa singeli, tafuta msanii wa singeli, shirikiana naye au akushauri namna ya kufanya singeli, tutaenjoy singeli na itafika mbali sana. Lakini tukianza kuvaa kwa sababu mimi mkubwa na uwezo wa kufanya singeli, hatuwezi kuifeel ile singeli. Kasikilize Ganda ya mzee wa Bwax na D Voice. Hata mimi nilishawahi kuzungumza. Do unasikiliza singeli, nenda kasikilize voice ya D Voice kama mwana. D Voice akiimba singeli ana enjoy, anakuwa free, anakuwa na maneno mengi. Yaani kwenye Bongo Flava ni kama kumlazimisha. Ndio maana huwa anasema mimi light Diamond na WCB wangemwacha yule mshikaji anaitwa D Voice akawa free roll kufanya singeli anavyotaka. Men, angalia ngoma ambazo D Voice kafanya singeli. Sikatai kumtransform kwa sababu unajaribu kutafuta soko, labda atafiti wapi. No way, hakuna shida. Lakini tujaribu kumwacha yule jamaa afanye anachoweza. Ukimsikiliza D Voice anafiti kwenye singeli, na sasa hivi ndio soko la singeli limeshika hatamu. Just mwacheni awe free. Yaani mimi ndio ushauri wangu, just mwacheni chalia awe free my brother. Tutaenjoy singeli sana. Ukiangalia ngoma ya singeli kafanya na Zuchu D Voice, ukiangalia ngoma za singeli ambazo kafanya na Meja Kunta, hakuna sehemu ambayo D Voice kaweza kudisappoint akiimba singeli. Anakuwa free roll, ana enjoy, ana feel kitu anachokiimba. Nenda kaangalia Ganda verse yake, kama anavuta sigara, sigara kali ama nini, bro, una enjoy singeli, unasema yes, singeli si ndio hii singeli ya D Voice bado hatuja enjoy. Yule D Voice ambaye alikuwa anafanya singeli anafanya na kina Meja Kunta, bado hatujamuona wakati huko WCB. Na kila akifanya ngoma ya singeli lazima achape. Kasikilize ngoma ya singeli akiwa na Zuchu, kasikilize ngoma zake za singeli akiwa na Meja Kunta, sikiliza ngoma ya singeli Ganda akiwa na mzee wa Bwax. Yani you feel it, yani una enjoy. Yes, hapa nasikiliza singeli. Tunahitaji, yani kama tunataka kuiboresha singeli, tuwache watu ambao ni pure singeli waimbe singeli. Na moja ya kitu ambacho kinampa mtu heshima, kujua identity yako. Yani mimi na uhakika kwa nguvu ya WCB, nguvu ya Diamond, light wangemwacha D Voice afanye singeli, atupatie hata EP ya ngoma 5 ya singeli tu. Leo hii tusingekuwa tunaongea haya. Inawezekana tuna struggle muziki wa singeli, wasanii wa singeli wanafanya singeli, lakini hawapati nafasi ya promotion kama anavyopata D Voice. Vuta picha yule D Voice tumkabidhishe EP ya ngoma 5 za singeli. Nina uhakika kwa nguvu ya WCB, nguvu ya Diamond, promo atakayopewa singeli inakuwa mbali sana. Huku kwingine huku siwezi kusema una force, hatujui target ya lebo yako na boss wako nini ana target, lakini for me exactly. Na hata Diamond alipompa jina la Swahili Boy, mimi nilikuwa najua vitu vya uswahilini vinakuja kupelekwa international wise, mziki wa singeli, kila kitu kinapelekwa international, yani ule uswahili wetu ule anakuja kutuwakilisha vizuri, lakini baadaye akaswitch. Mimi najua na struggle sana, so ushauri wangu tu atupatie EP ya ngoma 5 za singeli, 5 tu my brother D Voice uncle, singeli ngoma 5 tu my brother, full package wewe kwenye singeli my brother, you are full package. Yani miaka ambayo kasainiwa WCB, leo hii angekuwa anafanya singeli tu, siongee kwa sababu labda na yuko WCB, maana yake angekuwa mbali sana. Na watu wakisikiza mzee wa Bwax, very very genius, ni msanii ambaye ana uwezo wa kuimba singeli, anajua nini anachofanya kwenye singeli. Tukiachana na D Voice, nimesikiliza ngoma ya Barbie Mia.
Yes, I'm Brina, Swasika on.
Nimesikiliza ngoma moja, nilikuwa napita mitandaoni nikakutana na ngoma moja kali sana, Life of Baby. Nikastop nikaisikiliza. Unajua kwa nini nilisikiliza? Barbie Mia namfahamu, mara video vixen alikuwa rapper, anafanya na Tana. I know her. Inaitwa Barbie Mia, inaitwa Life of Barbie. Brother, tukubali tukatae, tunahitaji sound mpya ya wasanii kwenye muziki wa hip hop. We need new sound. Tukubali tukatae. Ukisikiliza ngoma ya huu Life of Barbie Mia unaona unyamwezi ambao mimi najua kwenye game yetu hatuna. The same Black X alivyoshoot hii video, brother, brother, you are the super.
Black X, big shout out sana mwanangu. Hii video kiangalia ni video ambayo ni studio vision, yani ni video ambayo imeeditiwa sana. Ameweka color, ameweka nini, vitu vingi ni fake. Lakini just angalia video kitazama huyu dada anaitwa BARBIE MIA. Utasifia namna ya uimbaji wa huyu dada. Tunahitaji sound, yani hiki tukubali tukatae. Ni melody ambazo tunawasikia wasanii wengi wa Marekani wanaziimba kwa Kiingereza. Lakini vuta picha ile melody ya mtu kama Cardi B imeswichiwa ikaimbwa Kiswahili. Ndio kitu ambacho nimekiona kwa huyu dada. Nilikuwa napita tu nikasikia, hii mbona ngoma kali sana. Ndio maana nikasema kama kweli tunataka tutoboe, lazima tujaribu kuzipa nafasi new sound. Hata kama sio mwandishi mkali sana, unyamwezi alionao, atafute msanii amwandikie hip hop kali, anajua nini anataka. Big shout out sana my brother Black X. Kiukweli tutamsifia udada unyamwezi ambao kutumia kwenye hii ngoma, lakini lazima tusifie video director ambaye ni Black X. Kama bado tunaendelea kubagua wasanii fulani wapewe nafasi, wengine wasipewe nafasi kwa sababu tu hajasimamiwa na kundi fulani la watu, hayuko chini ya mtu fulani, bado tuna safari ndefu ya kukuza muziki wetu. Huyu ana kitu unique. Mimi sije kuwa karibu na huyu dada, lakini nimeangalia hii ngoma, nimerudia mara mbili, nikarudia mara tatu. Utampa sifa mwimbaji yeye kama msanii, utampa sifa director. Hip hop is all about kujigamba, kujisifia, kujigamba, kujiproud. You understand that? Yani kuna swaga, unyamwezi. Hip hop is all about unyamwezi. Hip hop is all about swags. Ukizungumzia hip hop unazungumzia unyamwezi. Ukizungumzia hip hop unazungumzia swags. Ukizungumzia hip hop unazungumzia lifestyle ambayo mtu fulani anaimba. Ndio maana mimi yani hivi vitu vingi sana unaviona kwa director Black X alivyoviweka. Yani kama namuona Doja Cat kwa mbali kwenye video zake nyingi, hivi vitu anapenda kutumia sana na ngoma zake zimekuwa kali, watu wanazipenda kwa sababu zinakuwa very unique. Ngoma kama Street unamuona Doja Cat kwa mbali, umeelewa vizuri. So kiukweli mimi nimependa sana ubunifu wa ngoma kama Attention, nimependa ubunifu wa director Black X. Black X hapo umeimprove my brother. Mwisho wa siku tusifanye video ambazo zimeshazoeleka. Lazima tuone vitu tofauti kwenye muziki wetu. Yaani kuna video ukiangalia haijatumia gharama kubwa sana kushuti, lakini creativity ya director, unaelewa director analenga nini. Kuna vitu sio lazima viwe wale, sio kashuti maporini, sio ukashuti kwenye magorofa, sio barabara ya lami, sio ukashuti kwenye nini. Kuna vitu creativity tu ikitumiwa na mtu kama director inaweza ikabadilisha kabisa picha nzima ya video. Hata picha yenyewe ikaonekana, video yenyewe ikaonekana kali na bora. Kiukweli mimi nimependa sana video ya BARBIE MIA, ya Life of Mia. Nimependa sana video. Ukiangalia ngoma za mshikaji anaitwa Bando MC, of course ametoa ngoma na Ibra inaitwa Oya We. Ukasikiza Bando MC ambayo yuko na Dawai ina mwaka mmoja uliopita. Ukamsikiza Bando MC alishafanya kazi na Chino. Ni mshikaji ambaye kiukweli anapambana kwa nafasi yake. Kuna ngoma kafanya na Kontawa mwaka mmoja uliopita. Ni mshikaji anaitwa Bando MC. One thing, Bando MC amefanya kazi na Roma, Mauasama. Ushaelewa, Bando MC kafanya kazi na 16. Bando MC kafanya kazi kibao na wasanii wengi wakubwa. Akina Roma, Men, akina Chino. Bando MC kafanya kazi na Mr Blue, Uswazi. Bando MC kafanya kazi na Billnass, Chama Lawana. Man. Oh man, sure. Bando MC kafanya kazi na Dogo D, anaitwa Ratana Tika. Bando MC kafanya kazi na King Kaka. Wasanii wa hip hop wana struggle kuirudisha hip hop kwenye ramani. Hawa ambao wapo masini sini hawa. Tujaribu kuwapa nafasi hawa vijana wapya kwenye game ambao ndio wanafanya modern hip hop. Ukimsikiza mtu kama msanii kama BARBIE MIA, modern hip hop, swags, unyamwezi, majigambo, lifestyle. Tujaribu ambayo ana mashairi yameshiba na utu uzima. Mtu kama Bando MC ambaye kafanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini still mimi na uhakika kabisa mashabiki na industry ya muziki wa hip hop Tanzania bado haijampa nafasi msanii kama Bando MC. Bado. Tutafanyaje ili tuweze kuwapa nafasi hawa ma rappers? Lazima mashabiki wawape nafasi. Hip hop zipo kwa wasanii wengi ambao sio hawana majina. Tunawezaje kuweza kuwapa nafasi? Media, mashabiki. Hiyo ni kitu cha msingi sana. Ukiona mtu sana anasapotiwa sana na wasanii wenzake, ukiona msanii anasapotiwa sana na mashabiki, Kapewa nafasi sana na trendi, ujue huyo mtu hana madhara kwao, hasa wasanii wenzake. Ukiona mtu ana trendi mitandaoni, wasanii wanamsapoti sana, ujue kwao hawana effect. Wasanii wakionaga mtu fulani ana effect kwetu, hawezi kumpa support, hawawezi kumpa support, hawawezi kumpromote kama inavyotakiwa. Hip hop ndio imegota Tanzania, hip hop ndio imestaki Tanzania, lakini inawezekana sisi tunaigotesha wenyewe kwa sababu hatutaki kuwapa nafasi vichwa vipya. Wasanii ambao wapo wameshindwa kuvuka, wamefika level wamegota. Hawa ambao wapo wa hip hop sasa hivi, tena wasanii wapo ambao wapo wa hip hop wanafanya mpaka singeli, rafiki yangu, wanafanya mpaka amapiano. Huwezi kuikuza hip hop kama wewe huwezi kukomaa kwenye msimamo.